Asante sana Bwana Spika kwa kunipea huyu fursa na mimi nizungumze. Asante sana Bwana Spika, mimi naenda kwa mada direct. Kwa majina naitwa Wuod Deya ya Kisumu.
Ndeto.
Hiyo ni yako. Mada ya kwanza ati rais watu wa bunge wengine wana echo kwa president surely. Lakini hii Kenya sio ujinga, ni maombi. Unapata mtu anapigia mtu kelele. Hiyo ni madharau kabisa, Mr. President. Hawa watu 2027 tumeshaona na macho, hawa watu waende nyumbani yote wafyekwe. Mr. President, mimi naweza sema namna hii. Hata mimi ningekuwa huko ningepiga kelele kabisa. Ningepiga kelele kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Kelele anafaa kupigwa, hafai kuachwa. Mr. President, sasa sisi tunatumia Kenya venye inaendelea. Unajua wakiongea namna hiyo ndio kila kiwanja iko na inaitwaje? Mjinga yake.
Sawa, inasema
Kila kiwanja iko na mjinga yake. Sasa hata huko Milima Kenya, hao ni wajinga ya Gachietha.
Ndeto.
Kitu kama hiyo. Sasa Mr. President, usikuwe na wasiwasi. Mada ya pili, Mr.
Ndeto.
wa Kenya, lazima tuchangamuke kidogo.
Mero ndeto kwa siasa. Yuko ndeto kwa siasa.
Lazima tuchangamuke kidogo. Niliona waliita majenzi kwa mkutano ati wanasema sijui wa majenzi wakipewa watawezana. Mimi naweza sema mimi kama jenzi, mimi ni jenzi. Tukipewa tutaweza. Tukipewa hiyo kiti tutaweza. Tutaweza. 2027 Ruto kula yako, alafu hiyo inafuata na sisi pia tuwachiwe tukule yetu. Na upewe watu wa Kenya venye inatakikana. Na wavulana ambao wako hapa, nimetumwa na watu wa radio, kama wewe ni mwanaume na umekuja hapa Nairobi, umewacha bibi yako anateseka nyumbani, tumetegua serikali ambayo itaanza kufuata mtu. Kama una bibi yako hapa, umeacha bibi nyumbani, unaenda unachukuliwa, unawekwa kwa Land Cruiser, unapelekwa nyumbani. Hiyo iko. Hiyo iko kwa maombi. Sasa oda. Sasa wewe nyamaza. Sasa lazima mfanye venye inawezekana. Asanteni sana Bwana Spika.
Na tumeona Kimani Ichung'wah juzi juzi, sijui ni juzi ama jana, ameenda pande ya Mlima huko na wananchi wakakuwa wakamuweko.
Sasa huyu ni Jaluo mwenyewe.
Kwa hivyo nataka kushukuru Wakenya, mumefanya kitu mzuri sana kuweko Luo mzee. Mumefanya kitu mzuri sana kuweko Luo mzee. Kwa nini nasema hivyo? Wazee wenye sahii tumewachagua kama viongozi hawatujali. Wazee sahii wanatuona kama matako yao, na sisi tukiwapatia kura tunakuwa tumewachukulia kama watu wa maana. Mpaka unaona mtu ana sacrifice akuli lunch, line refu, lakini anapiga line kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajakula lunch. Anapiga kura akifikiria kiongozi mwenye ataenda hapo atafanya kazi yake, atafanya majukumu yake. Majukumu kama kushughulikia mabarabara, mahospitali kuongezwa madawa, mashule kuongezwa na kadhalika. Lakini juu ya hivyo wazee sahii wanatuona kama matako.
Yao na wazee ina shida pia, sisi time yetu itafika.
Members, mimi naomba kama we ni unajua we ni unakuja kuongea, please tutumie terms zingine mzuri ambayo inaweza kuweka kwa kamera. Tuache mambo ya kusema vitu mbaya mbaya kwa media. Sawa. So mambo ya matako achana nayo.
So venye nimesema, lakini sitaki kurudia. Mr. Speaker amesema withdraw. So wazee tunaonea 18, wazee tunaonea 18, nyinyi kazi imewashinda, na the best thing weapon yenye tunaweza tumia saa hii tu hatutaki kukuja hapo na mamawe na vitu zingine. The only weapon tunatumia saa hii ni kuelimisha Wakenya wenzetu umuhimu wa uongozi, na tunawaambia viongozi fulani na fulani wasipewe kura kama wenye tunaona wanaekoliwa, na hiyo ndo inafanya unapata viongozi wengine wanatolewa mbio. Mtu kama Sakaja alitolewa mbio juzi juzi Gikomba, MPs fulani wakatolewa kwa gari, wanasalimiwa na vijana kama hiyo wakati wa kukula mchele kwa parliament. Alafu bado kuna wengine unapata kama kina Mr. Broka wakiwa Kisii wanakuwa ekol wanatolewa mbio, Kasongo Kaongo pia akiwa kwa hiyo mix. So viongozi, mnaona vitu mnafanyiwa tu, na uchungu ni ya wananchi. Uchungu si ati inatoka mahali, uchungu ni ya wananchi. So nyinyi wazee, uongozi imewashinda na hatuwezi ngoja 2027 ifike ili kila mtu ajiamu na kura yake. Na Wakenya, hiyo ujinga yenye nasikia mi nasema ati sitapiga kura 2027, hiyo ndo uasi mise kunaweza jaribu hii dunia. Kama kuna dhambi utafanya kubwa ni kutopiga kura 2027. Juu mwenye alitengeneza katiba hawakuwa watu wajinga, walikuwa watu wajanja sana, na wanajua msipopiga kura watu watabaki hapo. So the best weapon ya kuchukua, kila mtu achukue kura na Wakenya muelimishane. Ukipata kama ni yeye au alikuwa seneta wa kaunti fulani na hajafanya kazi, muelimishane, mseme yeye hawa huyu hakuwa anafanya kazi, tutamreplace na huyu. So 2027 ikifika, nenda nyumbani. So kila Mkenya jukumike, bado tukiendelea kuvumilia kidogo, tukiweko lekol, tujipange na kura, kila mtu ajipange na kura yake na achague kiongozi bora, si bora kiongozi tu. Tunaona hii nchi inadidimia na tuwezi kubali hiyo. There is time for everything, na wakati wa umbuwaki ni umeisha. Sasa ni wakati wa kukomboa hii nchi na revolution ni changes, changes positive yenye itasaidia Wakenya wengi. Tunataka hii Kenya ikuwe kama ile country yenye Ibrahim Traore alitake, kwa sababu viongozi wa hiyo country walishindwa na uongozi huo. Ibrahim Traore akachukua power akaweka, sasa amekuwa nayo, na tangu hiyo siku wananchi wa huko hawajaienda maandamano, hawajaipinga serikali tena. Unajua kupinga serikali ni kitu ngumu, so hatutaki kuishi hapo. Wakenya wataki kuwa kwa opposition, na sahii Kenya unaona hakuna opposition. Mr. Speaker, nikimalizia, Kenya unaona sahii hakuna opposition. Opposition ni wananchi na Rigathi Chietha. Opposition ni wananchi na Rigathi Chietha. So wananchi, meanwhile, mkiendelea kupinga pinga hiyo maneno, mjipange na kura yenu, tupeleke viongozi ambao wameshindwa na kazi nyumbani, na hiyo ndo furaha itakuwa furaha yangu kama yeye hawa, na nikiona wananchi wamechagua wanasiasa ambao wanafaa, hiyo ndo itakuwa mzuri.